Hapa nipo nje ya uwanja wa Nyamagana, na kama unavyoweza kushuhudia ni baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wakijiandaa kufanya tukio lao kubwa. Wanakwenda wapi na nini wanatarajia kufanya? Philbert Kabago, katibu wa matawi ya Simba katika mkoa huu wa Mwanza, bila shaka tuambie, tumeona na maboksi.
Ndio. Leo tunakwenda katika kituo cha kulea watoto kinaitwa Mitindo, kiko Misungwi. Tunakwenda kupeleka misaada mbalimbali ikiwa pamoja na sabuni, ikiwa pamoja na mchele, kalamu na vitu vingi tu kwa ajili ya kusapoti na kuwakumbusha kwamba sisi kama wanasimba, wanajamii wenzao, hatujawatenga, tunawakumbuka. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapokwenda katika kilele cha Simba Day, basi kuna namna moja ama nyingine tunarudisha katika jamii. Tunahitaji pia kupata baraka kutoka kwa wenye uhitaji. Naamini kwamba wanapopokea vitu kama hivi, kwanza wanatuombea, lakini pia tunaongeza fan base, kwa sababu kule tunapokwenda kuna watoto ambao wakitoka pale wanakumbuka kabisa wakiwa wamekuwa kwamba kuna kipindi fulani ilikuwa ni msimu wa Simba Day, wana Simba walikuja kututembelea na kutupa misaada. Kwa hiyo kutokea pale unakuta mwingine anajiunga anakuwa mwanachama ama shabiki wa Simba, lakini tunaamini pia kule tunaweza tukapata wachezaji ambao wanaweza kuja kuitumikia Simba na timu ya taifa, lakini kule kule tunaweza tukapata pia viongozi ambao wanaweza kuja kuliongoza taifa hili.
Lakini kwa upande mwingine Simba sasa hivi imejipanga kwa ajili ya vikombe vyote. Huku shirikisho tulikokuja kwa bahati mbaya, tunataka tufanye yetu makubwa ili tuweke heshima. Alipoishia mtani mwaka jana, sisi tunataka tuvuke hapo. Yaani sisi tunaleta kombe. Kwa sasa hivi Mo alivyoamua, naweza sema kwamba tajiri hana baya. Na Simba yetu hii ilivyo sasa hivi, sijui aje na labda ije Madrid inaweza kutusumbua. Lakini katika Simba timu za Tanzania wote watakwenda tu. Na unaona neno wanatuambia sanda sanda. Sasa safari hii kila timu itaonja mauti kupitia Simba na tutawavisha sanda kule wanapotaka wao.
Yaani natamani miaka yote tuwe tufanye hivi, maana kingine kwanza, yani timu iliyopo leo yani hatari. Yaani kama watu wajala sita leo niko hapa jamani. Kwanza uzi mzuri, Mo yuko vizuri sana. Mimi nawaahidi na wana wenzangu wote lazima leo tuchukue ushindi kabisa.
Kweli kabisa, ushindi muhimu
Na zile sare za UWT zile, hapana jamani.
Ubaya ubaya, Wale jamaa wajasikia ubaya
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Leo ndio tunataka tuonyeshe. Naona hii ubaya ubwela. Tumekuwa kwenye huzuni miaka mingapi?
Mitatu.
Lakini tumesababishiwa huzuni na watu. Sasa ubwela tunawarudishia wao. Kwa hiyo tu tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kuifikia siku ya leo tunakwenda kufanya jambo ambalo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watu wako kwa ajili ya kazi ya leo. Nashukuru sana.
Lakini ukiacha hapa jijini Mwanza, katika wilaya zingine pia tumeshuhudia wanasimba wakifanya matukio mbalimbali ya huruma, kwa maana kufanya usafi kwenye maeneo ya zahanati, vituo vya afya na kadhalika, lakini pia kutoa zawadi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Simba, Simba, Simba.
Haya madawati yameandikwa kwa maneno mazuri yanayosomeka. Hii rasilimali imetolewa na kina nani? Na Simba. Kwa hiyo mwalimu, sisi tunakabidhi haya madawati manne yenye thamani ya shilingi 200,000.
Muendelee na huu moyo hata mwakani mtakakoenda mfanye hivi kama mlivyofanya hapa wa tawi la Simba Kahunda.
We have no doubt, no fear and no stress. Shehe wangu, tuko vizuri.
Tarehe 8 tunasema tukutane wapi? Kwa Mkapa. Mambo ni 9, 10 kuumizana. Tunawasubiri wale watani zetu.
Kwa kweli tumefurahi sana, tumeweza kujumuika na mama wajawazito pamoja na watoto, na vile vile tumekuja kuchangia damu. Hii yote kuonyesha kwamba kwa Kiingereza wanasema Thanksgiving, kwamba kwa msimu mzima tumeenda tukiwa wazima, msimu umeisha tuko safi wazima, na vile vile yani mwaka huu 2024 25 ni mwaka wa ubaya ubwela. Na sisi unavyotuona hapa tuna msemo kwamba maji ya fugo hayaonjwi, maji ya fugo hayaonjwi.
Sisi tamasha letu la Simba Day tunafanya la 16 mwaka huu, wao ni la 5. Kwa hiyo mtoto ni nani? Na ndio maana tunaanza kutamka Lugha kwamba Simba na Yanga, uweze ukatamka Yanga na Simba ni tofauti. Simba na Yanga kwa lugha zetu sisi wa tawi la Nyatuka tunasema baba na mama.
Lakini kadhalika kule katika wilaya ya Ukerewe nako shughuli ni hiyo hiyo, nako pia wametoa zawadi katika vituo vya kulelea watoto wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia kufanya usafi kwenye vituo vya afya na zahanati.
Kuelekea Simba Day tumefikiri ni jambo la busara tuje hospitali ya wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya kuchangia damu safi na salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya Tanzania, wamama wajawazito na watoto.
Nina furaha kubwa sana kwa siku yetu leo ya wanasimba. Tujitokeze sana wanasimba kuangalia timu yetu inafanya jambo.
Tunaona kwa kweli wanasimba hatukujua kwamba watatoa chochote, lakini leo wamefika hapa kuja kutuangalia na kutupa chochote kile walichokuwa nacho. Nawapongeza sana wanasimba, wameonyesha mfano bora zaidi kuliko watu wengine.
Na wito wetu kwa wana Ukerewe wote, si wana Simba tu, na hata upande wa pili wana watani wetu wana Yanga, tunatoa wito kila mmoja wetu awe anatambua wajibu wake wa kutoa msaada wa damu, maana damu inahitajika kwa kila mtu.